Familia ya afisa wa polisi aliyeaga dunia katika hali ya tatanishi inataka serikali kufanya uchunguzi wa kina kuthibitisha kiini cha kifo chake. Inadaiwa Constable David Kurgat alianguka njiani kisha baadaye kufariki Ijumaa saa chache baada ya kumtembelea mwanadada mmoja katika mji huo. Ruth Sarmoi na maelezo zaidi.
Familia ya afisa wa polisi wa cheo cha Constable David Kurgat iliwasili katika hifadhi ya maiti ya Olenguruone kuthibitisha kifo cha jamaa yao. Kwa majonzi na mshangao, habari za kifo chake ziliwafikia.
Hajawahi kuwa mtu mgonjwa, sijawahi kusikia akilalamika ati ako na shida mahali popote. Hata siku 3 kabla ya kifo chake alikuwa nyumbani, akakuja akaongea na sisi vizuri, akaongea na watoto.
Kusikia alianguka na kuaga hapo na hapo. So tungependa tujue ni nini kiini ilifanya.
Marehemu tuliongea na yeye wakati alikuwa anaenda kazi mpaka akarudi, lakini usiku yake asubuhi kuamkia jana tukaambiwa ameaga. Kujaribu kuulizia vile tulipata report ati aliaga usiku, na lakini hatukujua vile alianguka mpaka akaaga.
Kulingana na naibu kamanda wa Kuresoi Kusini, saa chache kabla ya kukumbana na mauti yake, David Kurgat alikuwa amemtembelea rafiki yake wa kike ambaye walikuwa wamefahamiana kwa muda wa wiki moja.
Alikuwa ametembelea msichana ambaye anasema ya kwamba mama ambaye anasema ya kwamba ni rafiki wake, na wakampikia, akamtengenezea chai akakunywa, na kutoka hapo akamsindikiza kufika njiani akafaint. Wakati alifaint akaanguka chini na akaaga kabisa namna hiyo. Hiyo ndio ripoti tuko nayo.
Jamaa na marafikize wanasema Kurgat alikuwa mzima wa afya.
Bwana Kurgat wakati alifika kutoka kazini, nilimuita akaniambia aende atoe uniform ili arudi. Baadaye aliporudi akaniambia ametengeneza nyama mahali tuende tule. Mimi nikamwambia kwamba leo nitachelewa kwa sababu sikuwa na kitu ya kutembea nacho nyumbani. Nikamwambia tutakutana kesho. So ikawa bahati mbaya hatukuonana tena.
Familia sasa inaomba serikali kufanya uchunguzi kubaini kiini cha kifo chake.
Naomba tu serikali, kwa sababu alikuwa mtumishi wa serikali, serikali tutendee haki, tunaomba.
Nataka kujua haki vile ilienda mpaka hadi mwisho wake vile ilishindikana.
Ifanye uchunguzi wa kutosha, kwa sababu hatujui kwamba Kurgat alikuwa mgonjwa, hatujawahi kusikia kwamba amegojeka. Hii tu imekuwa kifo cha ghafla.
Constable Kurgat amewaacha mke na watoto watano. Hayo yakijiri, Lucy Chepkorir wa umri wa miaka 20 ambaye ni mshukiwa mkuu katika kifo chake sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Olenguruone kusaidia katika uchunguzi. Mwanamke huyo anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Ruth Sarmoi, NTV.